الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، katika kitabu Taisirul Allam sharh ya Umdatul Ahkam, insha Allahu taala leo tutaondokea katika mlango wa 15 toka tuanze kusoma kitabu hiki, na mlango huu umepewa jina babu sujudi sahwi, mlango wenye kuzungumzia masala ya sijida ya kusahau. Hakuna mkamilifu katika sisi, lazima itatokezea katika siku mtu atasahau ndani ya swala yake. Sasa anaposahau mtu katika swala yake, nini afanye katika mazingira gani? Hili ndilo jambo ambalo tunailiingia hivi sasa kulisoma kwa mujibu wa maelezo aliyoyaweka al-Imamu al-Bassam rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Taisirul Allam. Anasema babu sujudi as-sahwi, huu ni mlango wenye kuzungumzia masala ya sijida ya kusahau. As-sahwu huwa nisyanu. Tukisema sahau maana yake ni nisyan. Nisyan Kiswahili ni kusahau. Wa huwa at-tarku min ghairi ilmin, na maana yake ni kuacha jambo pasi na ilmu. Yani unaliacha jambo pasi na wewe mwenyewe kujijua kama umeacha kitu. Hiyo ndio tunahitaji hiyo kusahau. Wa huwa tarku min ghairi ilmin, nayo maana yake ni kuacha kitu pasi na ujuzi, utambuzi kwamba hapa nimeacha kitu nilichotakiwa nikifanye. Walaisa ala sahibihi harajun, wala hakuna juu ya huyo aliyefanya hivyo. Sahib yani huna sahibu tarki, huyo aloacha, huyo aloacha hapa hakuna haraj. Haraj maana yake ni dhambi, hakuna uzito juu yake katika sheria kwa kuacha hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu kaacha bila yeye mwenyewe kujua. Laiti angejua bila shaka angefanya, lakini kwa sababu hakujua akaghafilika, ndiyo maana akaacha. Sasa sheria inasema walaisa ala sahibihi, wala hakuna juu ya huyo aliyefanya hicho kitu, aliyewacha hilo jambo, harajun, hakuna uzito wote, yani hakuna dhambi yoyote atakayopatilizwa katika sheria. Haithu qala sallallahu alayhi wasallam, kwa hali ambayo Mtume amesema ufiya li ummati, imesamehewa kwa umma wangu, umma wangu wamesamehewa anil khata'i, kutokana na kukosea, wanisiani, na kutokana na kusahau. Bimaana kama mtu atafanya jambo akiwa anatafuta usawa kwa ijitihada ya kielimu, sio mtu mjinga mpumbavu akalifanya jambo kwa ujinga akakosea, Allah atamwadhibu adhabu mbili. Atamwadhibu adhabu ya ujinga wake na atamwadhibu adhabu ya kukosea. Ama yule ambaye ni mwanafunzi anasoma, anafuatilia mambo, akakosea kwa mujibu wa ilmu alionayo, labda pengine masala kasoma kafahamu vibaya, akalifanya jambo kimakosa, huyu mwenye kufuatilia dini yake akasoma, akikosea, sheria haimpatilizi kabisa. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu usituadhibu, la tuakhidhna, usitupatilize ukatuadhibu, in nasina, iwapo tutasahau, au akhtana, au tukikosea. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, ewe Mola wetu usitubebeshe sheria nzito nzito, isran, sheria nzito nzito, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowabebesha wale waliopita kabla yetu. Basi rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, ewe Mola wetu usitubebeshe sheria ambazo au mambo ambayo la taqata lana bihi, hatuna uwezo nayo. Ya Rab, ndio maana kuta sheria zetu zipo katika wepesi wepesi tu. Kila unachokiona katika sheria bila shaka mwanadamu anaweza kukitenda, ni yeye mwenyewe tu ajitie pambani huku na huku, lakini upo katika uwezekano wake kukifanya. Na ikitokezea mtu akawa jambo limepindukia nje ya uwezo wake, sheria imemwekea dharura mbalimbali. Ukiwa na hivi fanya hivi, Ukiwa na hivi fanya hivi, huwezi kufanya hivi fanya hivi. Kwa hivyo mahalu shahid huna, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu usituadhibu tukikosea au tukisahau. Wa huna yaqulu alayhi salatu wassalam, ufiya li ummati, imesamehewa kwa umati wangu. Wamesamehewa nini? Anil khata'i, kutokana na makosa mbalimbali wanayokosea bila kukusudia, wanisyan, na kutokana na hali ya kusahau vile vile. Anasema waqad waqa'a minan nabiyyi, na kwa hakika imetokezea kwa mtume sallallahu alayhi wasallama. Imetokezea nini? Imetokezea jambo la kusahau. Waqad waqa'a sahwu wan-nisyanu, na kwa hakika imetokezea sahau na kusahau, minan nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwake mtume wa Mungu, na Mwenyezi Mungu kajalia hivyo, lihikamin kathiratin, kwa hikma nyingi. Kumjalia mtume wake kusahau kuna hikma ndani yake. Wapumbavu wanaweza wakatia hoja hapo, kama we mtume mbona unasahau? Basi we si mtume wa Mungu we, kwa nini usahau? Huoni kwamba ukisahau wafuasi wako watakufuata katika makosa yako? Mpumbavu anaweza kuona hivyo, lakini mwerevu atafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amejalia mtume asahau ili ipatikane mafunzo fulani kwa umma wenye kumfuata. Waqad waqa'a minan nabii sallallahu alayhi wasallama, na kwa hakika imetokezea kwa mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallama hilo jambo la kusahau, lihikamin kathiratin, kwa hikma nyingi anazozijua Mwenyezi Mungu. Minha, miongoni mwa hikma hizo, bayanu annahu basharun, ni kubainisha kwamba yeye ni binadamu. Watu wasije wakasema basharun la kalbashari, huyu ni mtu lakini si kama mtu, kama ambavyo wanaitakidi baadhi ya watu wanaojinasibisha na Uislamu, vile kutaka kumfikisha mtume katika tabaka ambalo Mwenyezi Mungu hakumfikisha huko, wakafika kutamka kauli ya kwamba mtume huyu ni basharun, ukimtizama ni mtu, la kalbashari, lakini si kama mtu, sijui kama roboti, sijui kama vipi, sijui kama vipi. Lengo lao ni nini? Lengo lao wakitaka kupeleka mambo yao pale, namna za kumwabudu na kumuomba, kumtegemea mtume, wawe hakuna kitu cha, iwe hakuna kitu cha kuwazuia, kwa sababu tayari huyu ni basharun, lakini la kalbashar, ni punda lakini si kama punda, ni paka lakini si kama paka. Utajua we ni nani sasa? Yaani kitizama hicho Kiswahili kilivyo, kisha tafuta jawabu. Huyu hapo unamuona huyu, huyu ni paka lakini si kama paka, na hii ni simu lakini si kama simu, na ni vipi? Ni hivyo. Lakini anataka kukutafutia mlango. Ukitaka kuondosha matatizo unaweza kwenda kwa mtume, ya Rasulullah, nimekuja hapa na matatizo yangu, naomba uniondoshee. Mbona unafanya hivyo? Ndio, huyu ni unamwona ni binadamu lakini si kama binadamu, ana mambo huyu. Atakufungua mlango huo. Lakini kiuhalisia mtume sallallahu alaihi wasallama basharun kalbashari, ni binadamu kama wanadamu wengine walivyo, ni mtu kama wengine. Tumetofautiana cheo sisi na yeye. Cheo chake yeye ni cha utume, kama ambavyo unaona huyu cheo chake ni rais, huyu cheo chake ni waziri. Hivi waziri anaweza kuwa sawa sawa na fundi gereji? Kibinadamu hawezi kuwa sawa sawa. Je, hilo ndo limemfanya huyu ni mtu tofauti na mtu huyu? Huyu ni mtu kama huyu, isipokuwa cheo chake huyu ndo kimemfanya akitembea tembea na ving'ora, akila chakula na chakula huyu mpaka kionjwe. Huyu chakula chake pengine hana chakula, wachilia mbali kuwa nacho kuonjwa, hana kabisa. Hiyo ni hali ya kawaida ya kibinadamu, lakini wote ni watu, cheo na madaraka. Kwa hivyo miongoni mwa mambo ambayo yamepelekea Mwenyezi Mungu ajalie litokezee tukio la kusahau kwa mtume, miongoni mwa hayo bayanu ni kubainisha annahu basharun, ya kwamba mtume wetu Muhammad ni mtu, ni binadamu kama wengine, watu wasimfikisha asipostahiki. Yaqa'u minhu, inatokezea kwake yeye, ma yaqa'u min ghairihi, yale yanayotokezea kwa watu wengine. Kama ambavyo watu wengine wanaumwa na yeye ataumwa, kama ambavyo watu wengine wanasahau na yeye atasahau. Yaqa'u minhu, inatokezea kwake yeye, ma, yale ambayo yaqa'u min ghairihi, yanatokezea kwa mtu mwingine. Illa, isipokuwa, annahu, ni kwamba yeye mtume wa Mwenyezi Mungu, la yuqarru alaihi, Haachiliwi, haachiliwi. Kama ikitokezea mtume akisahau, Mwenyezi Mungu hamuachi, lazima alete jambo la kumkumbusha ili kunyoosha mambo sawa sawa. Kusahau ndo kashasahau, lakini haiachwi vile vile, la yuqarru alaihi, haachiwi. Kama mimi na wewe ambavyo unaweza ukasahau jambo alafu likapita hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu asikuletee jambo la kukumbusha pahala pale, inawezekana ikatokea. Lakini mtume ikitokezea amesahau, Mwenyezi Mungu hamuachi, lazima alete jambo la kurekebisha kwa malengo maalumu, na miongoni mwa malengo hayo ismatan limaqami nubuwati, kwa ajili ya kulinda na kuhifadhi kile cheo cha utume, watu wasije kupata nafasi ya kutia dosari. Mtume wenu alikuwa anasahau, kwa hivyo inawezekana katika mambo mengi kasahau. Mtume anasahau, lakini kusahau kwake Mwenyezi Mungu haachi hivyo. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam anaswali, viatu vyake vina najis, na alikuwa anaswali na viatu, ajui maskini binadamu, mpaka anakuja Jibril alayhi salatu wassalam, ndiyo anamwambia viatu vyako vina najisi, vua haraka. Kati na kati ya swala mtume kavua viatu. Masahaba huko nyuma walikuwa na wao wanaswali na viatu vyao, kwa sababu mtume wao ndio kiongozi chao. Msikiti mzima watu wamevaa viatu wanaswali. Basi walipomuona mtume kavua viatu ghafla moja, na wao wakavua viatu, huru ndo msikitini na viatu ndani. Mtume anapewa habari kuhusiana na mambo yale. Alipomaliza sallallahu alayhi wasallam, anawauliza kitu gani kimekufanyeni mvue viatu vyenu? Tumekuona umevua, labda tumeona kwamba imeshuka aya, umeambiwa haifai kuswali viatu, tukavua na sisi. Akawaambia hapana, amenijia mimi Jibril. Jibril amenijia akaniambia kwamba katika viatu vyangu kuna najisi, kwa hivyo nivue niweke pembeni. Kwa hivyo nyinyi atakaposwali mmoja wenu basi na aswali na viatu vyake, angalie kama kutakuwa kuna najis kabla ya swala apanguse, kisha swali navyo. Tena mtofautiane na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi huwa hawaswali na viatu vyao. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tayib. Kwa hivyo illa isipokuwa annahu la yuqarru alayhi, ni kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam haachiliwi akishakusahau ikaachwa hivyo hivyo, hapana. Ismatan, kwa kulinda na kuhifadhi limaqami nubuwati, ile nafasi ya unabii inalindwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hiyo ni hikma ya kwanza ya kuachiwa na kujaliwa mtume kusahau. Wa minha, na miongoni mwa hikma hizo, at-tashri'u lilummati, ni kuweka sheria kwa ajili ya umma. Sisi Waislamu ikitokezea tumesahau, kuna sheria gani sasa kufanya? Ndio ushasahau, ufanyeje sasa? Kwa hivyo wewe utaiga kama ambavyo mtume kafanya aliposahau, unapata sheria pale. Wa minha, na miongoni mwa hikma hizo, at-tashri'u lilummati, ni kuweka sheria kwa umma wake. Fi mithli hadhihi alhawadithi, katika mfano wa matukio kama hayo, ikikutokea kama ilivyomtokea mtume kasahau wakati wa kuswali, basi sheria, muongozo umekaa vizuri, usije ukavurumua ukaharibu mambo. Sheria imesema hivi, kaa kitako usome utayajua mambo, khalas, jambo dogo tu. Lakini kama mtu haijui sheria, hapo ndipo yanapochipuka majafafa ya kupwa na kujaa, baada ya kwamba kashaharibu kashasahau, kisha anakuja kuleta mambo mengine ya kupwa na kujaa. At-tashri'u lil-umma ni kuweka sheria kwa umma wa Kiislamu, wapate sheria fi mithli hadhihi alhawadithi, katika mfano wa matukio kama hayo yaliyomtokea mtume, na wao wanapata sheria na muongozo kamili nini wafanye pahala kama pale. Wa minha, na miongoni mwa hikma zake, atasliyatu, ni kumliwaza, wataazi, na kumtia nguvu, kumtia moyo asijione mnyonge. Liman, kwa yule ambaye yaqa'u minhu, itatokezea kwako yeye jambo la kusahau. Asije mtu akasahau akaanza kujisononesha kwamba mimi ni mpumbavu sana katika dini yangu, mimi sina maana, akajitia mawazo mpaka ninasahau kwenye swala, mie naonekana khabithi sana, mie naonekana ehe, yote anakwenda. Basi mtu akiona kwamba mtume pia kasahau, basi anapata maliwazo, na mie binadamu kama hivyo inatokea. Atasliyatu ni kumliwaza, wataazi na kumtia nguvu, kumpa moyo. Nani huyo? Liman, yule ambaye yaqa'u minhu, inatokea kwake yeye tukio kama hili.
Fa innahu, kwa hakika yeye Muislamu, hina ya'lamu, wakati anapojua, annahu, ya kwamba wakaa minan nabii, ishatokea kwa mtume hichi kitu, falaisa alaihi, basi hakuna juu yake huznun, huzuni, hakuna tena huzuni, an yakhsha, kule kuja kuhofia sasa, alkhalala fi dinihi, dosari, mwanya katika dini yake. Sasa hahuzuniki tena kwamba akakaa kitako anajitia mawazo, mimi inaonekana dini yangu hivi mie, mimi inaonekana imani yangu hivi mie, mimi inaonekana hivi mie. Falaisa alaihi huznun, basi hakuna tena juu yake huzuni, an yakhsha, kuja kukaa kitako na kuhofia na kuchelea, alkhalala, dosari na mwanya, fi dinihi, katika dini yake, au nakhsa, au kuhofia upungufu, fi imanihi, katika imani yake, ila ghairi dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo, min asrari llahi taala, katika siri za Mwenyezi Mungu mtukufu alizoziweka katika jambo kama hilo, ili Waislamu wapate kujua mambo katika dini yao. Kwa hivyo hapa Al-Imamu Al-Bassam rahimahullahu taala ametutajia hikma tatu, nazo ni katika hikma muhimu sana katika nafasi ya dini yako Muislamu. Pahala pa kwanza ni wewe ujue mtume huyu ni binadamu, usije ukamfikisha katika daraja la uungu. Ndio maana sahau kwa unavyosahau. Tabaka la pili ni wewe kupata sheria ikitokezea umekwenda kama hivi tunavyosoma hivi sasa, tumekaa kitako hapa, mlango mzima katika kitabu umewekwa mlango wa kumfunza mtu sijida za kusahau, tayari sheria imo katika kitabu tunasoma sasa, kwa sababu matukio yametokea kwa mtume, sasa tunasomeana maandishi katika vitabu, ndio sheria hiyo. Na jambo la tatu ni kukuondoshea wewe huzuni na kupata maliwazo, usije ukajitia dosari katika dini yako, ukajitia unyonge kwamba mie dini yangu hivi, mie imani yangu pungufu, mie ndio maana ninasahau na mashetani mie na hivi na hivi na mengineyo, katika faida na siri ambazo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameziweka katika tukio hilo la mtume kusahau. Wa asbabu sujudi lahu thalatha, na sababu za kusujudu ni sababu tatu. Kuna sababu tatu ambazo zikipatikana katika swala ya mtu, hizo sababu tatu ndo zitapelekea mtu kusujudu sijida ya kusahau. Wa asbabu sujudi lahu, na sababu za kusujudu kwa ajili ya kusahau, hiyo lahu inarudi lisahwi. Wa asbabu sujudi lisahwi, na zile sababu za kusujudu kwa ajili ya kusahau, thalatha, sababu hizo ziko tatu. Imma ziyadatun fi salati, imma kuzidisha katika swala, mtu akizidisha kitu katika swala, hiyo ni sababu ya kwanza itakayompelekea yeye asujudu sijida ya kusahau, kazidisha jambo. Au naqsun fiha, au akipunguza upungufu katika swala yake. Au shakkun, au kupata mashaka, hapa ngapi hapa, hapa nishaswali hivi hapa, hapa hivi hapa, basi hiyo ni sababu tayari ya kusahau. Na hapa wametaja wanavyuoni katika baadhi ya mambo, nadhani tutakuta tukiwa masingini kule katika kitabu chengine tunachosoma cha Al-Fiqhul Muyassaru, lile jambo la iradu dhikri fi ghairi mahalihi, mtu kuleta dhikri pahala isipokuwa pake. Wengine jambo hilo wakalitia katika kipengele cha shaka, na wengine wakalitoa wakaliweka pembeni, bimaana wakataja katika sababu za mtu kusujudu sijida ya kusahau, imma ni kuzidisha kitu katika swala au kupunguza kitu katika swala au kupata mashaka, hapa ni vipi hapa, yale mashaka yale, au kuileta dhikri pahala ambapo sio pake. Na hii hutokezea, mtu anaweza akawa yupo katika sijida pale akaanza kusoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdu kabisa, unaisikia alhamdu bwana, wala dhali, tumesujudu baba hapa, wasikia wala dhali na amin juu kabisa. Ipo hiyo kwa baadhi ya watu. Kwa hivyo iradu dhikri fi ghairi mahalihi, au wakati wa kurukuu ukasema subhana rabbiyal a'la, wakati hapa pahala pake subhana rabbiyal azim. Iradu dhikri fi ghairi mahali itakusababishia mwisho ulete sijida ya kusahau. Hayo insha Allah tutayaona tukiwa kule katika darsa yake. Almuhim, anasema wa asbabu sujudi lahu thalatha, sababu za kusujudu kwa ajili ya kusahau ni tatu. Imma ziyadatun fi salah, imma kuzidisha katika swala, au naqsun fiha, au kupunguza katika swala, au shakkun, au kupata mashaka ukachanganyikiwa, hivi nishaswali ngapi hapa, mbili au tatu? Hayo mashaka hayo ni sababu ya wewe baadaye mwishoni ulete sijida ya kusahau. Anamaliza kwa kusema washuria sujudu sahwi, na imewekwa sheria ya hiyo sijida ya kusahau, irdhaan lirrahmani, kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa kurehemu. Anapenda kumuona mja wake kasujudu, na ndiyo ikasemwa aqrabu ma yakunu al-abd ila rabbihi wa huwa sajid, pahala anapokuwa karibu zaidi mja kwa Mola wake ni pahala ambapo amekuwa amesujudu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala analipenda zaidi tukio la kusujudu katika matukio yote, katika haia zote, vitendo vyote anavyofanya mtu katika swala, basi kitendo cha kusujudu ni kitendo kitukufu mno ambacho Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kipenda. Na ndio maana ikaikwa haifai kumsujudia yoyote isipokuwa Allah Tabaraka wa Taala. La sujuda illa lillah, hakuna kumsujudia yoyote isipokuwa Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu ni tukio moja adhimu sana la kiungo kitukufu, paji la uso kugaragazwa chini. Katika viungo vitukufu katika mwili wa mtu ni huu uso. Uso ndo kila kitu. Basi mtu akakaa kitako akaligaragaza chini paji lake ni katika hali ya udhalilifu ya hali ya juu. Maanake katika hali ya kawaida tu mtu akiugaragaza uso wako chini, maanake kakudhalilisha, tena kakudhalilisha kwa hali ya juu. Uso anaugaragaza chini, pahala patukufu hapa, garagaza chini. Lakini leo umekuja unafanya hilo kwa lengo la kutafuta radhi za Muumba, kugaragara chini, basi hilo tukio linamridhisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walihadha yaqul wa shuria sujudu sahwi, na imewekwa sheria ya kusujudu sijida ya kusahau irdhaan lirrahmani. Kwanza wewe unamridhisha Mola wako, usiache hicho kitu. Ikitokea umesahau, basi sujudu sijida ya kusahau ili Mola wako aridhie. Wa ighdhaban lishaitani, na kumghadhibisha shetani. Maana shetani ndiye aliyetaka, katika sababu kubwa ya mtu kusahau ni shetani ndiyo hutumia fursa hiyo ya kumtia mtu katika mazonge ili asahau. Na ndiyo maana ikaja katika Qur'ani, wama ansanihu illa shaitanu an adhkura. Nabii Musa alipomwambia yule Yusha bin Nun ambaye alikuwa amefuatana naye katika safari yake, alimwambia atina ghada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Walipotoka safari Musa na Yusha bin Nun wakafika pahala wakalala. Walipolala wakati ule kulikuwa kuna samaki kashakaangwa, samaki kashakaangwa kwenye kikapu, wamelala hivi njiani. Basi Musa kalala, Yusha bin Nun akaona mambo makubwa pale. Mambo gani hayo? Akaona samaki yule katoka katika kikapu, karuka karuka karuka, ingia katika bahari, kaenda safari. Makubwa haya. Akasema tukiamka nitamwambia Nabii Musa, lakini akasahau. Walipoamka wakabeba makapu yao safari. Sasa uko mbele walipofika, falamma jawaza, walipovuka ile bahari, majmaa al-bahraini, walipovuka pale, qala, akamwambia atina ghada ana, lete chakula cha mchana tule hapa sasa hivi tushabwana njaa. Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Qala araaita idh awaina ila as-sakhrati fa inni nasitu al-huta, wakumbuka wewe tulipolala pahala fulani pale kwenye mapango kule? Nakumbuka. Basi pale bwana nilisahau kukwambia pale pale bwana samaki katoka katika kapu, fa inni nasitu al-huta wama ansanihu illa shaitan an adhkura, na hakuna kilichonisahaulisha mimi isipokuwa shetani ndo kanisahaulisha nsikumbuke kukwambia pale pale, mpaka safari tumekwenda shafika mbali. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, akachukua njia ya kushika katika bahari kwa maajabu kabisa. Samaki yule, we uone samaki kishapikwa sasa hivi, alafu huyo anakata mitaa, hapo ni mbio zako na za kuwazima, zako na za kuwazima, kwa sababu si mazingira ya kawaida. Sasa Nabii Musa akamwambia, oh, dhalika ma kunna nabghi, hilo tukio ndo nilokuwa nikilitafuta, hilo tukio hilo ndo nilokuwa nikilitafuta. Basi fartadda ala atharihima qasasa, ikabidi warudi nyuma, kaambia nipeleke pahala lilipotokea tukio hilo, hapo ndo nilikuwa napatafuta, nimeambiwa na Mwenyezi Mungu nikikuta maajabu kama hayo ndo nitakutana na mtu mwalimu wa kunifundisha mie, yani Al-Khidri. Turudi nyuma. Basi wakarudi tena nyuma. Kwa hivyo mahalu shahid, Wama ansanihu illa shaitan, hakuna aliyenisahaulisha isipokuwa shetani. Kwa hivyo shetani kakusahaulisha katika swala yako, kutaka kuiharibu. Sasa akikuona unasujudu sijida ya kusahau anakasirika. Kasirika, wewe ulitaka uniharibie swala yangu na mimi nakukera vile vile. Wa ighdhaban lishaitan, na kumghadhibisha, kumkera shetani. Wa jabran linnuqsan, lakini pia jabr. Aljabr maana yake ni connect, sio yani kuunganisha kile ambacho an-nuqsan, upungufu uliotokea katika swala. Maana tayari ndio ulikuwa ushaharibu kule, wewe ushasahau, sijui mara umezidisha, mara umepunguza, mara dhikri hapo umeleta huku, ushaharibu kitu. Mpangilio wa swala umewekwa ukae hivi, wewe ushasahau, ushapata utata, hujui ukweli uko wapi. Basi jabran, kwa kuunganisha linuqsan, ule upungufu uliotokea, basi sujudu sijida ya kusahau itaunganisha pale, itaconnect vizuri. Hayo ni mambo mangapi? Ni mambo matatu ambayo ameyataja Sheikh rahimahullahu ta'ala. Kwa sababu hiyo ndo ikawekwa sijida ya kusahau, kumridhisha Allah, kumkera shetani na kuunganisha ule upungufu uliojitokeza katika ibada ya sala. Alhadithu alawalu ba'da almi'a, hadithi ya kwanza kabisa baada ya 100, yani hadithi ya 101. An Muhammad ibn Sirina rahimahullahu ta'ala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Muhammad ibn Sirin anasimulia ya kwamba yeye amepokea kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Qala, amesema salla bina Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alituswalisha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Salla bina, alituswalisha Rasulullah ihda salatayil ashi, moja kati ya swala mbili za jioni. Al-ashi maana yake ni kuanzia pale linapotenguka jua dhuhuri kusogea mpaka mida ya kuzama jua, kitambo kile. Wasabbih bil ashiyi wal ibkar. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameleta aya hii katika Qur'an. Basi al-ashi maana yake ni kuanzia pale saa dhuhuri kuteremka chini jua kwenda kuzama. Sasa ikisema moja kati ya swala mbili za wakati ule, maana yake ni adhuhuri na alasiri ndio inakusudiwa hapa kabla magharibi. Lakini ukija ukisoma katika riwaya ambayo ameileta al-Imamu al-Bukhari, huko imekuja kauli ya mkato kwamba hili tukio lilitokea katika swala la asiri, sio adhuhuri. Hiyo ni riwaya nyingine, lakini riwaya hii amepata wasiwasi Muhammad ibn Sirina kwa kusahau, kama atakavyosema hapa. Qala Ibn Sirina, amesema Muhammad ibn Sirina, wasamaha Abu Huraira, na ameitaja hiyo swala Abu Huraira, alinitajia mimi, imma ni ya dhuhuri au ni la asiri. Samaha, ameitaja kwa jina lake hasa. Walakin nasitu ana, lakini nimesahau mimi ndio nimesahau. Lakini Abu Huraira aliitaja kabisa kabisa hiyo moja kati ya swala mbili za jioni al-ashi, basi ilikuwa ni swala ya alasiri katika riwaya nyingine ya Imam Bukhari, lakini hapa anasema nimeisahau mimi. Qala, anasema fasalla bina rakaataini, akatuswalisha Mtume rakaa mbili. Adhuhuri au laasiri huwa na rakaa nne, zikiswalishwa mbili, hilo ni jambo la ajabu, tukio limetokezea, si kawaida. Fasalla bina, basi akatuswalisha sisi rakaataini, rakaa mbili. Thumma sallama, kisha Mtume akatoa salamu. Faqama, akasimama, ila khashabatin, kuelekea kwenye kibao, kwenye mbao, maarudhatin fil masjidi, iliyowekwa mule msikitini. Mtume huenda kukaa hapo kufanya dhikri, adhkari zake hapo. Katika msikiti wa Mtume Mwenyezi Mungu hakukuwa na mazagazaga baada ya kuswali pale tena watu wakae, ya Allahumma salli kadha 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 kadha. Mazagazaga haya ni watu wenyewe haya. Kwenye zama za Mtume hayapo kabisa kabisa haya. Mtume wa Mungu mwanzoni mwa Uislamu Makka alikuwa akiwafundisha Waislamu baada ya swala kifanywe nini? Maanake swala imefaradhishwa miaka 3 kabla ya hijra, bimaana miaka takriban 10 Waislamu wapo Makka pale, hakuna swala, hakuna chochote, watu wanakwenda tu kama kawaida hivi. Lakini swala ikafaradhishwa miaka 3 kabla ya Mtume kutoka Makka kwenda Madina.
Na Mtume kaenda Madina katika mwaka wa ngapi? Mwaka wa 13 kuingia 14. Kwa hivyo wale Waislamu ambao wamesilimu na ndo wanaendelea kusilimu pale Makka hawajui baada ya swala kifanywa nini. Wakati huo Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akileta sauti ya adhkar. Adhkar ni hizi subhanallah, Allahu akbar, hizi ambazo Mtume akizileta kwa sauti pale ili wajue wanaomaliza kuswali pale kinafanywa nini. Baada ya hapo Mtume Mwenyezi Mungu alipojua akakatisha kabisa, watakaosilimu watafundishwa na wengine cha kufanywa hapa. Madina huko hakukuwa na mambo hayo kama alivyoeleza al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Na hapo ikizungumzwa zinazungumzwa adhkar, wala hapazungumzwi dua, wala hapazungumzwi mazaga mazaga mengine, masuala ya Mtume, sijui adhkar Mtume akawafundisha pale. Na ushahidi wa huo, masahaba Mtume alivyokuwa Madina, walikuja baadhi ya masahaba wale maskini maskini, wakamwambia Mtume, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, watu wenye mapesa wanatupita kwa ujira. Yusalluna kama nusalli, wao wanaswali kama tunavyoswali sisi. Wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama tunavyofunga sisi, sawa sawa. Lakini wayatasaddaquna, wao wanatoa sadaka bifudhuli amwalihim, kwa zile mali zao za ziada, sisi hatuna, wala natasaddaq. Kwa hivyo hapa wanatupita. Mtume akamwambia, nisikufundisheni jambo ambalo mkilifanya hakuna atakayekufikieni kwa ujira ila atakayefanya kama mnavyofanya nyie. Bala, tufundishe. Akamwambia, mkimaliza kuswali semeni subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, kisha mtamaliza la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, utimize mara 100. Haya, ingelikuwa watu wakiswali yanafanywa kwa sauti haya, ndo angewafundisha hapa. Bila ya shaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallama anawafundisha pahala pale jambo ambalo aslan hawalijui, ndio anawafundisha. Mkimaliza kuswali, hebu fanyeni hivi. Na hapo wakaondoka, wakawa wanakwenda kufanya kimya kimya. Walipokuwa wanafanya wale na wale matajiri wakajua kwamba Mtume kawafundisha jambo fulani wale maskini, na wao matajiri wakawa wanafanya vile vile. Kwa hivyo ujira ukawa sawa sawa tena pale pale. Wakarudi tena kwa Mtume kumwambia Rasulullah, washajua, kwa hivyo bado tuko tena sambamba, wanatupita kwenye lile. Rasulullah akamwambia, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu anampa mtakaye Mwenyezi Mungu kishataka. Hawa wakupiteni kwenye jambo la kutoa sadaka, na nyinyi jitahidini katika mengine. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hatuwezi kuwa sawa sawa. Kwa hivyo mahalu shahid ni kwamba Mtume alikuwa akimaliza kuswali msikitini kwake, nyuma wanaswali wanawake, huwasubiri wanawake wanainuka inuka wanatoka, kisha huondoka pahala pake aliposwali. Kuna kigogo maalumu Mtume kibao anakwenda kukaa hapo, anafanya adhkari zake kwa utulivu. Basi thumma sallama, kisha akatoa salamu. Faqama, akasimama, ila khashabatin, kuelekea kwenye hicho kibao chake hicho, ma'rudhatin fil masjidi, kilichowekwa msikitini. Fattakaa alaiha, basi akaegemea kwenye kibao hicho, kaannahu ghadhbanu, kana kwamba ni mtu aliyekasirishwa, yani kana kwamba ana jambo linamsononesha. Unajua mtu ukimuona katika ule wakati ambao huyu, unajua huyu sasa hivi ana hasira, huyu sasa hivi ana bashasha na furaha, basi wakimtizama Mtume kakaa pale, kaannahu ghadban, kama kuna jambo hivi la mkera, kama halijakaa, kuna kitu hakijakaa sawa. Fattakaa alaiha kaannahu ghadbanu, akaegemea kwenye hicho kibao kana kwamba amekasirishwa, kuna jambo limemkera sana. Wa wadaa yadahu liyumna, na akaweka mkono wake wa kulia ala liyusra, juu ya mkono wa kushoto hivi. Na alipoweka, washabaka, na akavalisha baina asabihi, baina ya vidole vyake. Atashbik ni hivi, akakamata hivi mikono hivi. Wa wadaa yadahu liyumna ala liyusra, akaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Washabaka baina asabihi, na akavalisha, yani akaingiza vidole vya kulia kuingiza kwa kushoto baina ya vidole vyake. Wa kharajat as-sar'anu, wakatoka wale wanaoitwa as-sar'an. As-sar'an ni watu wenye haraka haraka, hata tunao misikitini mwetu. Ikimaliza tu swala au ameinuka, hawana astaghfirullah, hawana alhamdulillah, hawana subhanallah, na chochote. Imemaliza swala, asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah, anakimbilia wapi? Pale anakwenda pale. Basi si bora ungelikaa pale pahala wewe ukamaliza adhkar, malaika huwa wanakuombea dua ukiwa umekaa pale pahala ulipomaliza pale kuswalia pale, kaa pale dakika zako 3 4 5, malizia pale, kisha nenda kakae kwenye kibaraza. Wallahi anakwenda kukaa kibarazani, fadhila kubwa zinampita pale. Wapo watu hawa.
Wa kharajat sara'anu, wakatoka wale watu wenye haraka haraka wale, min abwabil masjidi, katika milango ya msikiti, hao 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 wanakimbia. Faqalu, hao watu wanatoka haraka haraka hao wakawa wanasema, akusirati salatu, hivi swala imepunguzwa leo au vipi? Na watu hawa mara nyingi kheri huwa zinawapita, maana kama linatokea jambo msikitini, wao washafika hao, huyo kishachukua Vespa yake kishatoka, tamaki, kumbe kuna jambo, swala labda imetokezea tukio, yatakiwa swala irudiwe, yeye kishatoka, huyo kisha swala pungufu. Kaa kitako kidogo, fanya dhikri pale, kama kuna chochote kinatokea na wewe unakikuta unakidiriki pale. Basi wao wanatoka huku wananong'ona nong'ona, akusirati salatu, hivi leo swala imepunguzwa, Mwenyezi Mungu kishatupunguzia la asiri na swala raka mbili kuanzia leo au vipi? Wa fil qaumi, na katika watu waliokuweko pale, wa fil qaumi, na katika watu waliohudhuria tukio hilo, Abu Bakrin wa Umaru, yupo Abu Bakar na Umar pale, ambao ni masahaba makubwa hao. Ilitegemewa wao ndio wanyanyue mdomo wamwambie mtume kwa ukaribu wao kwa mtume wa Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama ni mkwe kwa Abu Bakari na kwa Umari vile vile, na kwa Uthman na kwa Ali vile vile, wote ni wakwe zake, masahaba zake wakubwa wote ni wakwe zake. Ama kwa upande wa Abu Bakar, mtume kaenda kuoa kwake. Upande wa Umar, mtume kaenda kuoa kwake, kaoa watoto wao hawa Aisha na Hafsa. Ama kwa upande wa Ali, Ali kaoa kwa mtume Fatima, na Uthman kaoa mabinti wawili wa mtume sallallahu alaihi wasallam, Zainab na Ruqayya. Kwa hiyo hao wote ni wakwe wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ilitegemewa hawa ndio wanyanyue mdomo wamwambie mtume, ya Rasulullah, kuna hivi. Lakini anasema wa fil qaumi Abu Bakarin wa Umaru fahaba, wakaogopa hata wao vile vile, wakaingia hofu an yukallimahu, kumzungumzisha mtume katika lile jambo, hususan wakimtazama vile alivyo. Umeambiwa kaannahu ghadban, kana kwamba alikuwa amekasirika fulani hivi. Wakaona moto huu sijui nani ataanza kuuleta juu, lakini sio mie. Kila mmoja hivi, mwambie wewe, mwambie wewe, kila mmoja hivyo. Basi wa fil qaumi rajulun, na katika watu waliokuweko pale msikitini kulikuwa kuna bwana mmoja, mtu. Wa fil qaumi rajulun, katika watu waliokuweko pale alikuwepo mtu mmoja, fi yadihi tulun, mikono yake ni mirefu hivi. Fi yadihi, katika mikono yake, tulun, kuna urefu. Kiswahili sanifu utasema ana mikono mirefu, hivyo tu. Fi yadihi, katika mikono yake, tulun, kuna urefu. Kiswahili sanifu, mtu mwenye mikono mirefu. Yuqalu lahu, anaitwa bwana huyo, yani watu walikuwa wanamuita dhul yadaini, mwenye mikono. Yani kwa Kiswahili chetu muita makono, Kiswahili chetu yani vile, sio mtu mwenye miguu mirefu utamuitaje? Maguu, au sio? Naam, kitu kama hivyo yani. Anaitwa dhul yadaini maarufu kwa sababu si kawaida mtu mikono yake inajulikana inafika wapi akisimama. Sasa huyu kasimama mikono mpaka inapita magoti hivi, si kawaida. Manake huyu hata akikukera unajivuta pembeni, maana akilinyoosha hivi limefika, sio? Sasa ala kulli hal, alikuwa ni sahaba mwenye mikono mirefu, yani si hali ya kawaida. Kwa maana hiyo akawa anamuita hivyo dhul yadain, dhul yadain, mikono mikono, sawa. Qala, huyo bwana sasa ndo akavunja ule ukimya. Nafahamu hiyo picha ilivyo, eh? Huyo bwana akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, anasiita, je, umesahau? Am kusirati sala, au imepunguzwa swala? Moja katika mawili haya. A ni harfu ya kuuliza hiyo. Anasiita, je, umesahau? Am kusirati salatu, au swala imepunguzwa kuanzia leo? La asiri sio nne tena ni mbili. Qala, Mtume anasema lam ansa, mimi sikusahau, wala tuksar, wala swala haijapunguzwa. Angalia mambo hayo, watu washaona swala imeswaliwa rakaa mbili, lakini anajibu kwa confidence hali ya juu, sijasahau wala swala haijafanyaje, haijapunguzwa. Bimaana wale walioko pale wote wakasema kama swala haijapunguzwa unakiri ubinadamu umekupitikia, umesahau. Maka haiwezekani la asiri ni nne, umeswali mbili, kisha wanasema hujasahau wala haijapunguzwa. Basi kama haijapunguzwa na Mwenyezi Mungu, ni wewe sasa kusahau.
Tumefahamiana vizuri hapo? Tayib. Lam ansa, mimi sikusahau, wala mtukusar, wala swala haikupunguzwa. Faqala, akamwambia aha. Mtume akasema sasa, bila shaka yule Dhulyadaini katika riwaya, sijui katika vitabu vyenu imekuja qala bal nasita, ipo hiyo? Kuna vitabu itakuwepo hiyo katika riwaya, kuna vitabu hamna. Nane nane ipo ilo neno qala bal nasita hapo, nyote hamna? Haya, nzuri. Haya, kuna riwaya Dhulyadaini akamwambia bal nasita, basi kama ni hivyo itakuwa umesahau. Tumefahamiana vizuri? Alipoambiwa hivyo Mtume sallama, faqala, akasema Mtume, akama yaqulu Dhulyadaini, je, kama yaqulu Dhulyadaini, ni kama anavyosema huyu kweli nimesahau mie? Manake yeye hajui hicho kitu, ni ubinadamu, sio? Sasa anawauliza wale waliohudhuria, au yeye huyu ndo kaghafilika, isije kawa yeye, manake ipo hiyo baadhi ya wakati we maamuma ndo unaibia subhanallah, kumbe wewe ndo umekosea. Tumefahamiana vizuri? Ipo hiyo, ipo kabisa kabisa. Sasa akama yaqulu Dhulyadain, je, ni kama hivi anavyosema huyu kweli? Qalu, masahaba wakasema naam, ndiyo. Sawa hapo eh? Naam, ndiyo. Basi aliposemwa ndiyo, fataqaddama, Mtume akasogea mbele, akatoka katika kile kibao chake kile anachoegemea pale. Fataqaddama, akasogea mbele, fasalla ma taraka, akaswali kile alichokiwacha. Manake akamalizia kuswali raka ngapi? Raka mbili. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Raka mbili zimekwisha, akatoa salamu. Alipotoa salamu, thumma kabbara, kisha akasema Allahu akbar, wasajada, akasujudu mithla sujudihi, mfano wa sijida yake ile anayoswali ndani ya ile anayosujudu ndani ya swala ile. Tumeelewana vizuri hapo? Au atwala, au hii ilikuwa refu kidogo. Wasajada, na akasujudu mithla sujudihi, mfano wa sijida ile anayosujudu ndani ya swala, au atwala, au hii ilikuwa refu kidogo. Thumma rafaa, kisha akanyanyuka, yani akatoka katika sijida akaja akakaa kitako. Thumma rafaa ra'sahu, kisha akanyanyua kichwa chake, fakabbara, akasema Allahu akbar. Thumma kabbara, kisha akasema tena Allahu akbar kwa mara ya pili. Wasajada, akasujudu sijida ya pili, mithla sujudihi, mfano wa sijida yake hiyo anayosujudu ndani ya swala, au atwala, au ilikuwa refu kidogo. Thumma rafaa ra'sahu, kisha akanyanyua tena kichwa chake kwa mara ya pili, wakabbara, akasema Allahu akbar. Farubbama saaluhu, huenda walimuuliza, yani walimuuliza anayesimulia hadithi baada ya mtume kuinuka. Hizo ni sijida ngapi hizo? Sijida mbili. Baada ya kuinuka ile sijida ya pili, sasa ndo anasema hapa farubbama saaluhu. Huyu anayezungumza hivi ni Muhammad ibn Sirin, sawa eh? Ambaye yeye anasimulia kwamba Abu Huraira ndo kamwambia, sawa. Kwa hivyo Muhammad ibn Sirin anasema huenda walimuuliza Abu Huraira pale, walimuuliza thumma sallama, kisha mtume alitoa salamu baada ya hizo sijida mbili. Umefahamu hii picha inavyokwenda? Tayib, faqala, akasema Muhammad ibn Sirin, fanubitu, mimi nimepata habari. Nubitu, nimepata habari, sawa hapo eh? Nimepata habari anna Imrana ibn Husayn, kwamba sahaba wa mtume anaitwa Imran ibn Husayn, qala, amesema, thumma sallama, kisha mtume akatoa salamu tena. Bimaana hiyo ni salamu ya pili ya nje ya swala hiyo. Alipomaliza kuziswali zile rakaa mbili alizozisahau zile, akatoa salamu, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Kisha hapo ndo akapiga takbira ya kusujudu, takbira ya kuinuka, takbira ya kusujudu, takbira ya kuinuka, akatoa salamu tena, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Hii ni muundo mmojawapo wa kuleta sijida za kusahau nje ya swala. Tutatoa maelezo taban, pengine atataja al-Imam al-Bassam, lakini kwa ufupi ni kwamba wanavyona wanasema ikiwa mtu kusahau kwake mpaka akatoka nje ya swala kama hivi hapa, mtume alikuwa kashatoa salamu katika rakaa ya pili, kashatoka nje ya swala. Ikiwa na wewe utasahau mpaka ushatoka nje ya swala ndo unakumbuka, basi kulipa kwako utalipa, alafu sijida zako inabidi uzilete nje ya swala kama hivi alivyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ulikuwa ushatoka nje ya swala. Ama ikiwa umesahau ndani ya swala mule mule ndo ukakumbuka, basi pale ukishakumaliza tashahudi ya mwisho kabla ya kutoa salamu ndio utafanyeje? Utasujudu sijida mbili pale, kisha ndio utafanyeje? Utatoa salamu. Na wapo katika wanavyuoni waliosema zote zinajuzu, yani katika mazingira yote utasujudu kwa mtindo wote unaotaka wewe, Imma utatoa salamu ile swala ushaimaliza, umesahau ndani ya swala na umekumbuka ndani ya swala, lakini ukaamua tu mwenyewe, mimi nitatumia hadithi hii, Mtume alisujudu nje ya swala, na wewe ukafanya hivyo. Wapo wanavuona waliona hivyo sawa tu, kwa sababu hakukuja dalili ya wazi wapi ufanye vipi, bali wanajitahidi. Kwa tukio hili Mtume hapa alikuwa kashamaliza swala, tukio hili la hapa, kisha ndo akaja akalipa kile chokisahau. Kwa tukio hili tunajifunza, ikitokea mtu kasahau, ashatoa salamu nje ndo anakumbuka, basi atafanya kama hivi, na wale watakaosahau ndani watafanya kama hivi. Hizo ni jitihadati za wana wa vyuoni, Allah awarehemu. Almuhimu, Muhammad ibn Sirin anasema nikapata habari kwamba sahaba mwingine wa Mtume amesema Mtume sallama ametoa salamu baada ya kusujudu hizo sijida zake mbili za kusahau. Anasema mwandishi wa kitabu Umdatul Ahkam Al-Imamu Al-Maqdisi, al-ashi, neno hili al-ashi ambalo tumeliona katika hadithi ihda salata al-ashi, pale moja kati ya swala mbili za jioni. Al-ashi maana yake ma baina zawali shamsi ila ghurubiha, ni pale baina ya zawal. Zawal tumesema ni kutenguka lile jua pale adhuhuri, maana jua likitoka huko linakotoka mashariki linakuja mpaka linakaa wapi? Kati na kati, kisha ile ikianza tap kutenguka ndio inaitwa zawal. Basi baina ya zawal ashamsi, kati na kati, baina ya zawal ila ghurubiha, mpaka kuzama jua. Kwa hiyo zawali iko hapa, ghurubi iko hapa, hichi kitambo cha kati na kati hapa baina yake hapa ndio muda huo unaitwaje huo? Al-ashi. Basi qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wasabbih bihamdi rabbika, na uzitakase zile sifa za Mola wako, bil ashiyi wal ibkar, asubuhi na jioni na asubuhi. Al ashi jioni, wal ibkar na asubuhi mapema. Utakaa kitako kusema subhanallah walhamdulillah, yani kuleta tasbihi kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Utafanya dhikr asubuhi na jioni. Almaana alijmali. Sasa tunaingia katika maana ya ujumla ya hadithi hii. Anasema yarwi Abu Hurairata, anapokea hadithi au anasimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu salla bi ashabihi, aliwasalisha masahaba wake, imma salatu dhuhuri, imma ilikuwa ni swala ya adhuhuri, au al-asr, au ilikuwa ni swala ya alasiri. Sawa hapo eh? Na hiyo shaka hiyo tumeiona katika hadithi ni mashaka ya Muhammad ibn Sirin, sio Abu Huraira. Abu Huraira alimwambia ilikuwa ni swala gani, yeye anasema wasamaha Abu Huraira. Abu Huraira alimtajia hii swala ilikuwa swala gani, lakini nasitu ana, mimi ndo nilosahau. Kwa hivyo anasema Mtume aliswali kuwaswalisha masahaba wake moja katika swala mbili hizo. Falamma salla arrak'ataini alulayaini, aliposwali rakaa mbili za mwanzo, sallama, akatoa salamu. Lakini walamma kana sallallahu alayhi wasallama kamila, na kwa vile amekuwa mtume Mwenyezi Mungu ni kiumbe kamilifu katika masala ya ibada, yuko kamili kabisa, yuko makini. La tatmainnu nafsuhu, haitulizani nafsi yake, illa bil amali tammi, isipokuwa kwa kitendo kilichotimia. Yeye namna anavyofanya ibada, basi ikitokezea akiifanya ibada haikutimia, basi nafsi yake kabisa itakuwa haijatulizana. Atahisi sasa kwamba kuna jambo hapa limekosekana, nimeliwacha. Kwa hivyo anakuwa hana utulivu. Ndio maana anasema walamma kana sallallahu alayhi wasallama kamila, na kwa vile amekuwa mtume Mwenyezi Mungu ni kiumbe kamilifu katika masala ya ibada yake na katika masala ya maumbile yake, la tatmainnu nafsuhu, haiwezi kutulizana nafsi yake, illa bil amali tami, isipokuwa kwa kitendo kilichotimia ndiyo nafsi yake itatulizana. Basi kwa ajili hiyo sharaa binaqsin wa khalalin, akahisi shaara, akahisi binaqsin wa khalalin, akahisi upungufu na akahisi dosari. La yadri ma sababuhu, lakini alikuwa hajui sababu ya huu upungufu ninaohisi ni nini hasa, lakini tayari kwenye moyo wake anahisi kitu kama kuna jambo, lakini sababu hajui. Faqama, akasimama, ila khashabatin fil masjidi, kuelekea kwenye hicho kibao.
Hiyo mbao iliyokuwepo msikitini pale, wattakaa alaiha, na akaegemea juu ya kibao hicho, binafsin qaliqatin, hali ya kuwa anaegemea kwa nafsi yenye wasiwasi wasiwasi hivi. Nafsin qaliqa, nafsi yenye hofu hofu, yenye kitu hivi fulani. Basi akakaa pale na nafsi yake inazunguka huku na huku. Washabbaka baina asabi'ihi, na akavalisha baina ya vidole vyake. Tumesema atashbiku baina al-asabi' ni kufanya hivi, ni kukaa kitako hivi kama hivi, sio? Tayib. Washabbaka baina asabi'ihi, na akavalisha baina ya vidole vyake. Lianna nafsahu alkabira, kwa sababu ile nafsi yake ambayo ilikuwa ni nafsi tukufu, nafsi kubwa sana kuliko nafsi za viumbe wengine, nafsi yake tahisu, inahisi, bi anna hunaka shay'an, ya kwamba kuna jambo, bi anna, ya kwamba hunaka shay'an, kuna kitu, lam tastakmilhu, haikukitimiza. Yani nafsi hii inahisi kuna kitu hii nafsi haijatimiza, sijui ni nini, lakini kipo. Kwa hivyo akakaa pale katika mtindo huo, mtindo wa kuonesha kama kwamba ana mawazo fulani hivi. Basi alipokaa pale katika hali kama hiyo, wa kharaja almusri'una, wakatoka wale wenye kufanya haraka haraka, min almusallina, katika wale waswaliji waliokuweko pale, wakatoka min abwabi almasjidi, katika milango ya msikiti, wahum, na hali ya kuwa wao, yatanajauna, wananong'ona nong'ona, bainahum, baina yao, bi anna amran hadatha, kwamba kuna jambo limetokea hapa. Wanazungumza sasa, umeona mbona imekuwa hivi, swala imepunguzwa au hivi imekuwa hivi. Wahum yatanajauna, na hali ya kuwa wao wananong'ona nong'ona, bainahum, baina yao, bi anna amran, kwamba kuna jambo hadatha limetokea. Wa huwa, na jambo lenyewe, kasru salati, ni kule kupungua kwa swala. Swala leo imepungua, wakawa wanajadili pale. Wakaannahum, na kana kwamba wao, akbaru maqama nubuwati, walitukuza ile nafasi ya utume. Yani kana kwamba wakasema, lakini mtume kusahau haiwezekani, mtume kusahau. Yani ule utume wakauona kwamba ni kitu cha juu sana. Wakaannahum, na kana kwamba wao, akbaru, walitukuza maqama nubuwati, ile cheo cha utume. An yatraa alaihi nisyan, kuja kutokeza kwake yeye mtume jambo la kusahau. Wakasema kama kusahau mtume wa Mungu haiwezekani, labda itakuwa leo Mwenyezi Mungu kashaipunguza swala ya alasiri, kuanzia leo itasaliwa raka mbili. Wao wakafuta kwamba mtume sahau, haiwezekani bwana, mtu mkubwa huyu. An yatraa, kuja kujitokeza, alaihi, juu ya mtume, annisyan, ule jambo la kusahau. Walihaibatihi, na kwa ile haiba yake. Haiba sijui tusemeje Kiswahili, hishma labda. Walihaibatihi, na kwa sababu ya hishma aliyokuwa nayo mtume sallallahu alayhi wasallam, fi sudurihim, katika vifua vyao walikuwa wanamheshimu sana. Lam yajruu, hawakuthubutu. Lam yajru, hakuthubutu, wahidun minhum, hata mmoja miongoni mwao, an yufatihahu, kumuanza kumzungumzisha, fi hadha almawdhu'i alham, katika hii maudhui ambayo ni muhimu. Kila mmoja pale akawa anamwogopa na vile anavyomuona mtume sallallahu alayhi wasallam alivyo. Na hivi ndivyo inavyotakiwa kwa wanafunzi kwa upande wa mwalimu wao, wasije wakamchukulia mwalimu katika mazingira tu ya kawaida kawaida, wakamfanya mwalimu kama anavyoishi na watu wengine. Mwalimu siku zote anakupa jambo la kukupatia pepo na anakufunza mambo ya kukuepusha na moto. Basi mwalimu wako huwa nafasi yake ni kubwa kwako wewe kuliko yoyote. Wakati mwingine hata rais wa nchi anakuwa nafasi yake ni ndogo kulikoni mwalimu. Maulama ilikuwa zama hizo wanapotembea, ile eskoti yao wanapoeskotiwa as-salaf na watu vile wanafunzi wanavyowazunguka, basi kama atakuweko mfalme au kiongozi katika pahala pale, mwalimu kakaa anasomesha hivi, basi huwezi kujua kwamba huyu ni kiongozi rais. Heshima yote, umakini wote upo kwa mwalimu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Anaingia Abdul Malik ibn Marwan katika majlis ya mmoja katika maulama wa zama zake pale, basi hakuna mtu aliyetakutikisika kama kwamba kuna kiongozi mtawala wa Amirul Mu'minin labda hivi kaingia. Watu heshima yao, concentration yao ipo kiongozi wao. Mtoto wake Abdul Malik ibn Marwan anawauliza maaskari, hivi hawa ndo hawajahisi kwamba kaingia kiongozi hapa? Mbona hawana adabu hawa? Wakamtizama Wakamwambia, unajua hawa watu wako mbele ya nani hivi sasa? Hawa kwa yule aliyekaa mbele, baba yako wawe mara 10. Baba yako si amiri we? Baba yako mara 10. Baba yako atakwenda pale kunyenyekea, nimekuja ewe shekhe na hivi na hivi na hivi. Sio yeye ndiye akamnyenyekea yeye. Ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo. Lakini hivi sasa utakuta mashehe ndo hao wadogo wadogo wanakwenda kuombaomba kwenye viofisi ofisi hivi. Akitoka kwenye kiofisi hichi kwa la, ni idhlal. Alitakiwa huyu atoke na mafurushi yake aje nayo kwa shekhe pale. Eh bwana, nimekuja shekhe, nakuomba niombee dua, kubalie mzigo wangu hapa. Ilitakiwa hivyo. Walimu wetu tuwaheshimu kiasi kama hicho. Bas wa lihaibatihi sallallahu alayhi wasallam, kwa heshima yake sallallahu alayhi wasallam, fi sudurihim, katika vifua vyao. Lam yajru wahidun minhum, hakuthubutu hata mmoja katika wao, an yufatihahu, kumwanza kumzungumzisha, fi hadha almawdhu'i alham, katika hii maudhui ambayo ilikuwa ni maudhui muhimu sana, bima fi dhalika Abu Bakr, pamoja na kwamba katika tukio hilo yupo Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhuma, wamekaa pale, illa isipokuwa anna rajulan, kwamba bwana mmoja mina sahabati, katika masahaba, yuqalu lahu, anaitwa mtu huyo Dhul Yadaini, mwenye mikono mirefu miwili. Mtu huyo qataa hadha samta, akakikata hichi kimya kimya. Qataa hadha samta, akakikata hiki kimya, bi an saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa kumuuliza mtume wa Mwenyezi Mungu, biqaulihi, kwa kauli yake alipomwambia, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ana sita, je umesahau? Am kusirati salatu, au swala ndo imepunguzwa? Faqala, mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, binaan ala dhannihi, kwa kujengea juu ya dhana yake, yeye anadhania yuko sawa, akasema maneno haya kwa kuijengea dhana yake, lam ansa wala tuksar, mimi sikusahau wala swala haikupunguzwa. Natumai adhana itakuwa tayari. Jadhini kwanza. Anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu akajibu, binaan ala dhannihi, kwa kujengea ile dhana yake aliyokuwa nayo, lam ansa, mimi sikusahau, wala mtuksar, wala swala haikupunguzwa. Hina idhin, wakati huo, lamma alima Dhul Yadaini, wakati alipotambua, alipojua Dhul Yadaini, anna salata lam tuksar, kwamba swala haikupunguzwa, alipojua hivyo basi wakana mutayaqinan, na yeye alikuwa na yaqini, annahu, ya kwamba mtume lam yusalliha illa rak'ataini, hakuiswali ile swala isipokuwa rakaa mbili tu, alikuwa na yakini juu ya hilo. Kisha katika jawabu mtume kasema swala haikupunguzwa. Basi alipofahamu hivyo, alima, akajua annahu sallallahu alayhi wasallam qad nasiya, kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu lazima atakasahau, kama anathibitisha mwenyewe kuwa swala haikupunguzwa, iko vile vile. Faqala, ndipo akasema kumwambia, bal nasita, bali itakuwa ewe mtume Mwenyezi Mungu umesahau wewe. Fa arada sallallahu alayhi wasallama, akataka mtume wa Mwenyezi Mungu an yataakkada, ahakikishe, min sihhati khabari Dhil Yadaini, ule usahihi wa habari hiyo aliyoileta Dhul Yadaini. Je, ni kweli anavyozungumza huyu kwamba mimi nimesahau? Maanake nisije nikaichukua hii habari ikawa yeye huyu ndo ana makosa. Msikiti mzima mbona kimya? Msikiti mzima mbona kimya, anasema yeye tu. Fa arada, mtume akataka, an yataakkada, atilie mkazo, ahakikishe, min sihhati khabari Dhil Yadaini, kule usahihi wa habari hiyo aliyeileta Dhul Yadaini. Faqala liman haulahu, akasema kwa wale waliopo pembezoni mwake, haulahu, pembezoni mwake. Faqala, mtume akasema, liman, kwa wale ambao haulahu, wako pembezoni mwake, min ashabihi, katika masahaba wake, akama yaqulu Dhul Yadaini, je ni kama hivi anavyosema Dhul Yadaini, min anni, ya kwamba mimi lam usalli illa rak'ataini, sikuswali isipokuwa rakaa mbili tu. Faqalu, wakasema naam, ndiyo ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hina idhin, wakati huo, taqaddama sallallahu alayhi wasallama, akasogea mbele mtume wa Mwenyezi Mungu, fasalla ma taraka minas salati, akaswali kile alichokiwacha katika swala. Wa baada tashahudi, na baada ya kutoa shahada ile ya mwisho ile katika rakaa ya pili, sallama, akatoa salamu kama kawaida. Thumma, kisha baada ya kutoa salamu, Kabbara wa huwa jalisun, akasema Allahu akbar hali ya kuwa amekaa kitako vile vile pale pale. Wasajada, na akasujudu, mithla sujudi sulbi salati, mfano wa ile sijida ya ndani ya swala. Sulb maana yake ni mgongo, na mgongo ndiyo nguzo ya mtu. Ukifeli uti wa mgongo, maana yake nini hapo? Hamna mtu tena hapo, hasimami, hakai, huyo ni wakulala tu, wala haja ajua tena fanya haja saa ngapi, haja zikaza mtoka hapo hapo, uti wa mgongo. Nasalullah alafwa wal afia. Kwa hivyo hapa sulb ametumia neno hili kukusudia ile nguzo ya swala, kwa sababu ndani ya swala sijida ni nguzo, sawa? Tayib. Wasajada, na akasujudu, mithla sujudi sulbi sala, mfano wa ile sijida ambayo imo ni nguzo katika swala ile, ile sijida anayosujudu ndani ya swala, au atwala, au sijida hii aliyosujudu kwa hapa sasa, au ilikuwa refu kidogo. Thumma rafaa rasahu, kisha Mtume akanyanyua kichwa chake, mina sujudi, kutoka katika sijida hiyo, fakabbara, akasema Allahu akbar. Thumma kabbara, kisha akasema tena Allahu akbar, Allahu akbaru. Wasajada, na akasujudu, mithla sujudihi, mfano wa sijida yake hiyo, au atwala, au ilikuwa refu kidogo. Thumma, kisha baada ya hapo, rafaa rasahu, akanyanyua kichwa chake, wakabbara, kwa kusema Allahu akbar. Thumma sallama, akatoa salamu, walam yatashahadu, wala hakutoa shahada. Bimaana sijida mbili hizi hazina shahada hizi. Una sujudu ya kwanza unainuka, una sujudu ya pili unainuka, unatoa salamu, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Tukija katika darasa kesho insha Allah tutakuja kuanzia kwenye khilafu ulama katika masala haya, ili tumalizie na ahkamu almustanbata min alhadith. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah rabbil alamin.